Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo tumekutana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeingia katika channel hii ya Christian Sword of the Spirit. Nashukuru Mungu ambaye ametukutanisha siku ya leo, sio kwa bahati mbaya na wala hujafungua clip hii kwa bahati mbaya, wala hujapata clip hii kwa bahati mbaya, ni ila Mungu alitaka siku hii ya leo uweze kulisikia hili neno. Kwa hiyo ninakusihi uweze kusikiliza mpaka mwisho. Kuna kitu ambacho Mungu atazungumza na wewe. Kuna jambo utajifunza, kuna mahali utafunguliwa, kuna mahali utapona, kuna mahali moyo wako na roho yako itauishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi ninakusihi ukasubscribe, bonyeza subscribe, lakini pia like video, na kwa sababu utakapokuwa una like unawezesha video hii kuweza kusikika kwa watu wengi. Kwa hiyo ninaomba wewe ambaye unaweza kulike, support huduma hii kwa kulike, kwa kushare na wengine wapate kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo tunaenda kujifunza somo jipya ambalo nimelipa title Athari za kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalinua jina lako Mfalme na kuita mahali hapa. Roho Mtakatifu, zungumza nasi, sema nasi, ongea nasi, tufungue akili na fahamu zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukapate kulisikia neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hii ni injili isiyogoshiwa. Hii ni injili ambayo utaisikia. Ni zaidi ya injili, ni injili na ni mafundisho ya Yesu Kristo. Injili ni mafundisho ya Yesu Kristo, lakini hii ni injili na habari ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko nyuma tumejifunza kwa kuhusiana na faida za kukaa uweponi mwa Mungu. Ukiangalia kwenye video zingine nyuma utaweza kuona. Ukienda kwenye channel, yani ukiingia kwenye channel ya CSS utaona kuna mahali ni kuna video nyingi zitatokeza na unaweza kuona title ya namna ya kukaa uweponi mwa Mungu. Kwa hiyo tuliangalia namna ya kukaa uweponi mwa Mungu, tuliangalia faida za kukaa uweponi mwa Mungu, na faida mojawapo ya kukaa uweponi mwa Mungu ni Mungu kuwa na msiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni faida mojawapo kukaa. Tuliangalia nyingi, lakini faida kubwa ni Mungu kuwa msiri wako. Yaani anakuambia mambo ambayo yako sirini kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya taifa, kwa habari ya watu wengine, kwa habari ya watu wanaokuzunguka, kwa sababu uko katika uwepo wake, umemtengenezea mazingira, umemtengenezea madhabahu, ambayo madhabahu hiyo iko ndani yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtengenezea Mungu madhabahu, una maana umeweka sehemu ya Mungu kukaa. Kama ilivyokuwa kipindi kile cha sanduku la agano, Mungu alikuwa akitaka kukutana na watu wake, ilikuwa lazima waweke hema, waweke madhabahu, ambao katika hiyo madhabahu ilikuwa ina maelekezo ya namna ya kuifanya hiyo madhabahu ili Mungu aweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi madhabahu yako iko ndani, madhabahu nyingine iko mbinguni, madhabahu nyingine ni hapo ambapo umeamua kuweka sehemu maalum ya kumwabudu na kumwishia Mungu. Nenda kaangalia somo la uwepo wa Mungu, nenda kaangalia somo la madhabahu, nafikiri pia sijui nimelifundisha. Hebu angalia somo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie athari za kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Zipo athari nyingi za kukaa uwepo wa Mungu, uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu, unaposema unakaa uweponi mwa Mungu, inamaanisha Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inanipeleka kwenye somo langu la lililopita lililofundisha la Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu anakaa pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu anapo dwell within you, anapo dwell among you, anapo dwell with you, inamaanisha hapo ndipo kuna ule uwepo wa Mungu. Yaani Mungu yupo. Unatambua kwamba hapa sehemu hii Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna athari iwapo wewe uko mbali na Mungu. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2, Mwanzo 2:15 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tuangalie na Mwanzo 3.
Kuanzia 1 mpaka 13. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendezwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja na mimi ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nilikuwa napenda tuangalie mambo matatu au kama sio manne. Kwanza tuangalie Eden, tumwangalie Adam na Eva, tuangalie maagizo na tumwangalie nyoka. Eden ndio ni sawa na uweponi mwa Mungu. Eden ni mahali ambapo Adam na Eva waliwekwa wakae, wailime bustani, waitengeneze bustani, lakini walipewa kuna mamlaka walipewa. Mfano Adam alipewa mamlaka ya kuweza kuwapa majina wanyama, kula wanyama nao wataka, Hivyo vyote Mungu alikuwa amewapa katika Eden. Kwa hiyo Eden ni mahali ambapo Mungu anatembelea, ni sehemu yake ambayo Mungu anaenda kukutana na wewe. Hapo ndio Eden. Unapomkiri Yesu na kuokoka na Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema mimi nitakaa wapi? Nitakaa ndani yenu, na maneno yatakaa ndani yenu, na nyinyi mtakaa ndani yangu. Inamaanisha mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo hayo ndiyo mazingira ambayo sasa Mungu ameyaweka, kwamba Eden ya sasa inaanzia pale unapokuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwamba sasa ninatengeneza makao ambapo sasa tutaweza kuongea. Kumbuka Adam na Eva walivyoondolewa kutoka Eden, walikaa sasa mbali na uwepo wa Mungu. Walikaa mbali na Mungu. Kulikuwa tena hakuna tena mawasiliano na Mungu. Wakawa wanaishi sehemu nyingine, waliondolewa kabisa Eden. Mpaka hapo baadaye tulipoona lilipokuja sanduku la agano, tunapomuona Musa sasa anavyokuwa na ule ukaribu na Mungu, na Mungu anavyomtumia, namna Mungu sasa alivyoanza kutumia manabii ili kuzungumza na watu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo unapookoka ile inakuwa kama ni Eden sasa. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kunakuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu, kunakuwa na namna Mungu anazungumza na wewe, Lakini pia kuna maagizo. Maagizo ambayo Adam na alipewa kwa habari ya ile bustani. Maagizo tunayaona hapo kwenye ule mstari wa 16. Matunda ya mti ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu ukila utakufa. Kwa Mungu alikuwa amempa hayo maagizo Adam. Na sasa na unapokuwa umeokoka, Mungu anakuwa anaiweka sheria yake ndani yako, anakupa maagizo ndani yako. Na unaambiwa kwamba ufuate neno lake. Hayo ni maagizo ambayo ukitii utaiona mema ya nchi, usipotii utakufa.
Na maana utakufa kiroho, utakufa kiuchumi, utakufa kwa maeneo mengi tu, mauti itakukuta kwa sababu hujayafuata maagizo ya neno la Mungu. Lakini pia kuna kitu kingine ambaye ni nyoka. Huyu ni adui. Kuna nyoka. Huyu nyoka au adui, yeye amekaa katika lengo moja tu la kukufarakanisha na Mungu. Period. Yaani yeye anachokitaka akufarakanishe na Mungu, usiwe na mahusiano. Kwa hiyo anapokuja shetani, wanapokuja wachawi, zinapokuja mizimu, inapokuja, yani lengo ni kukufarakanisha na Mungu. Lengo ni kuhakikisha wewe huendi katika yale maagizo ambayo Mungu ameyatoa, ili akufarakanishe na Mungu, ili kusiwe na yale mahusiano ya karibu na Mungu, ili akudanganye kwamba unaweza ukawa ufuati maagizo ya Mungu, alafu yeye ndio anayeongea na wewe sasa. Wewe ukijua unaongea na Mungu, lakini ni yeye shetani anatoa sauti yake. Uko nje kabisa ya Eden, lakini wewe unajijua uko ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ujue unafuata maagizo ya kishetani. Ujue unafuata kile ambacho adui anakipenda. Sasa huyu shetani anawezaje kukutoa katika ule uwepo wa Mungu? Shetani anakutoa kwenye uwepo wa Mungu kwanza kwa kudanganya. Deception. Anakutoa kwenye uwepo wa Mungu kwa deception. Bwana Yesu asifiwe. Na anatugombanisha na Mungu kwa kutumia deception. Deception ni neno la Kiingereza ambalo ni tofauti na neno lies. Yaani yote tunaita uongo. Naamua kutumia maneno ya Kiingereza kwa sababu naona Kiingereza kinatoa maana nyingi zaidi. Deception na lies ni vitu viwili tofauti. Lies ni kusema uongo. Yaani ni kusema uongo. Nasema mimi naitwa Mariam, lakini mimi ninaitwa Veronica. Ninasema mimi naweza nikasema jana usiku nimeomba usiku kucha, lakini kumbe jana usiku nililala. Huo ni uongo. Lakini kuna kitu kinaitwa deception. Deception inahusisha uongo na inaweza ikahusisha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo deception ni kama ni kumuongoza mtu au kumpeleka mtu kwenye kitu ambacho sio kweli au sio sahihi au ni dhambi. Yaani kutwist ukweli. Yaani kumtwist mtu, kumpeleka kwenye kitu ambacho sio sahihi. Mfano, labda nitoe mfano gani? Mfano mtu labda ni kijana amemaliza shule, yuko desperate, anatafuta kazi. Anatafuta kazi, anakutana na tangazo, tunatoa kazi, tunatoa kazi. Yeye anaenda, wanasema wewe huhitaji kuwa na elimu yoyote, huhitaji kitu chochote, wewe njoo tu ufanye kazi. Kazi yako itakuwa ni kuangalia video. Ukishaangalia video, hela inaingia kwako. Unaandika na wengine wanaangalia video, hela inakuwa kwako. Unaingia sasa kwenye hiyo. Ukishaingia unaangalia video. Kwanza unaingiza hela. Wanakuambia natakiwa uanze kuingiza hela, labda ingiza 50,000. Unaingiza 50,000. Ukishaingiza 50,000, au tuseme unaingiza laki, unaingiza laki. Ukishaingiza laki, unaambia alika na mwingine. Ukialika mwingine unapewa bonus. Unaenda unaalika na mwingine. Ukialika mwingine unashangaa umepewa bonus, umepewa 10,000. Unaanza unaangalia zile TV. Unaangalia TV leo, video zao zile na au picha au unafanya sijui kitu gani. Unaangalia video leo wanakupa shilingi 5,000. Unaangalia kesho 5,000. Unaangalia kesho kutwa 5,000. Hiyo ni shilingi ngapi? Chukua ile 10,000 na ile 10,000 na hiyo 5,000 ni 25,000. Kesho kutwa, kesho kutwa sasa inakuwa imefika kama shilingi ngapi? 45,000. Unashangaa ile programu imezima. Umeona wewe umeweka shilingi ngapi? Laki. Wamekuibia shilingi ngapi? 45. Wamekuibia shilingi ngapi? 55,000. Kwa hiyo ulivyokuwa unaanza ukaona ni sawa. Sasa wewe umeingia kwa laki ukaona kumbe hiki ni kitu cha kweli, ukaingiza wengine kama 10 hivi. Wale 10 wameshaibiwa na wao wameshawapa wale, kila wale 10 wote wamewapa wale shilingi 50,000 50,000, zinakuwa kama 500,000. Kule wameshawaibia kama 500,000.
Na huku umeshaibiwa laki tano. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa deception. Kwamba mwanzoni unaonekana ni ukweli kabisa, lakini lengo la ule ukweli mwisho ni kukuibia, kukuharibu. Yaani kunakuwa hakuna nia nzuri katika ile deception. Au deception inaweza ikawa nimeshaongelea kwamba ni jambo ambalo linampelekea kwa mtu akafanye kitu ambacho sio cha kweli. Umemaliza chuo, umetafuta kazi, mtu anakuambia kuna kazi ipo na hiyo kazi utalipwa shilingi 45,000 kwa lisaa. Kwa hiyo apply, leta CV zako, leta nini, basi una apply, unapeleka CV, unapeleka nini, unapeleka nini, ili wakufanya nini, wakupe hiyo kazi. Baadaye wanasema sasa tumeangalia CV yako, tumeona umefanya vizuri na una qualify kwenye hii kazi. Kwa hiyo cha kufanya, unachotakiwa wewe ni tunataka hivi vyeti vyako tuvipeleke kwa mwanasheria, aende akavigonge muhuri, mwanasheria wetu. Kwa hiyo unatakiwa kutoa kiasi cha shilingi 50,000 ili tuweze tukagonga mihuri hii barua yako. Na wewe unaenda kwa sababu una shauku na wamekuaminisha, na kila ukiangalia kweli ni kitu sawa. Yaani hata mtu akikuonanilia, hata mtu akikushtua akasema huu uongo, yani hakuna kitu kigumu kama kumpa ushauri mtu ambaye anakaribia kuibiwa. Yaani mtu ambaye anakaribia kuibiwa au mtu anayekaribia kudanganywa, ni ngumu sana kumpa ushauri. Unaona? Kwa hiyo wewe unaenda unachukua, unaazima 50,000, unakopa, wote tunajua baada ya muda mimi mshahara wangu wa kwanza kitita, mimi 50,000 si nitairudisha tu. Unakopa 50,000, unaenda unawapa ili wakugongee mihuri. Baada ya hapo wasikii tena. Zile namba walizoweka ni feki, piga piga na wewe haziiti, au zinaita hazipokelewi, au hazipo, au hazipatikani tena. Tayari umeibiwa. Kwa hiyo hiyo ni deception. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo deception inaweza ikawa ni kitu ambacho ni cha uongo, lakini kingine inaweza ikawa ni cha kweli, kinaonekana mwanzoni ni cha kweli, lakini mwisho wake lengo lake ni kufanya nini? Ni kuleta uharibifu. Lengo lake ni kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anakupa sugar coated blessing. Tunaita baraka ambayo imepakwa asali au imepakwa sukari. Kwa hiyo juu inaonekana ni jambo zuri, lakini ndani sio jambo zuri. Shetani anaweza akakuletea ndoto, shetani anaweza kukuletea maono ambayo unaweza ukafikiri haya ni maono sahihi. Shetani anaweza akakuletea mtu ambaye unaona huko yuko sahihi. Mfano wewe ni binti unaomba kazi au unamuomba Mungu akupe mume. Anatokea kijana. Huyu kijana unaona kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Wewe unamwamini kwa sababu unaona kwamba ni mchungaji, unahisi kwamba labda ni ndio mtakatifu na kila kitu atakachokisema ni kitakatifu. Lakini kumbe ni yule mchungaji ambaye anaye anatumiwa na shetani. Anakuja huyo kijana, wewe unajua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni kijana, umekaa katika maisha yako ya utakatifu na kumcha Mungu. Anakuja anaanza kukuletea ishu nyingine, anakuambia unajua, sisi tukishapendana tumeshaoana. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo wanandoa wanaweza wakafanya na sisi tunaruhusiwa kufanya, kwa sababu tayari tumeshapendana. Kwani wewe unahisi ndoa inaanzia wapi? Ndoa inaanzia wapi? Ndoa inaanzia kwenye mali au ndoa inaanzia kwa tukishapendana tayari tunaingia kwenye nani. Basi na wewe unakuwa unajiachia, unakuwa huru. Unajua nimeolewa. Alafu anayeongea huyu ni mzee wa kanisa, anayeongea huyu ni mwinjilisti, anayeongea huyu ni mchungaji, anayeongea huyu ni mtu anayekaa karibu sana na mchungaji, msaidizi wa mchungaji huyu. Kwa hiyo unamwamini, mnaanza mahusiano, sisemi mahusiano, mnaanza kuzini, mnaanza kufanya uasherati, mnaanza kufanya uasherati. Wewe unaona ni sahihi, lakini ndani mwako Mungu anaendelea kukwambia sio sahihi. Lakini umeshakamatwa, umeshashikwa na ile kitu inaitwa deception. Kwa sababu deception ni kitu ambacho Hakiji tu hivi hivi, lazima kionekane kizuri. Hapo akimaliza, kumbe mwenzio ana msululu wa watu walioambia hivyo. Sita, wanawake sita, saba. Mwisho wa siku wale sita wote hamuolewi. Anaenda kumuoa mwingine. Sasa kisha muoa ndio unaanza kuona, jamani, nimedanganywa. Huyu aliniambia tumeshaoana, tumefanya nini? Ile ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni deception. Na wakati mwingine shetani anakuletea, anajaribu kukuletea maono na kujaribu kukuletea ndoto, anajaribu kukuletea sauti yake ya uongo, ambayo wewe unaona kama vile ni sahihi, ni kitu cha kweli, Unakubali, unaingia bila kujithibitishia, kwa sababu sauti ya Mungu haisikiki mara moja. Toka mwanzo mpaka mwisho, Mungu haongei tu mara moja. Kwa hiyo usiridhike na sauti ya mara moja. Mungu anaongea mara nyingi. Na ukiona kuna sauti mbili zinakinzana, lazima urudi tena magotini. Na ukiona ndani mwako kuna swali, lazima uingie magotini. Mfano umeomba kwa habari ya mchumba, kwa habari ya mume. Mungu amemleta mtu, sijui ni Mungu au katokea mtu, ukasikia kama sauti, ukasikia kama ndani yako ni yeye, ukasikia kama ndoto ni yeye, lakini kumbe, alafu baada ya muda unasikia watu wengine wanatoa shuhuda za tofauti ambazo ni negative kumhusu yule mtu. Unasikia shuhuda za watu wanasema, bwana huyu kijana tushawahi kusikia amezaa na mwanamke ambaye ana ukimwi. Huyu kijana mbona tulimuona yuko ana wanawake wengine huku pembeni. Lazima ukae chini ulifanyie kazi, urudi tena magotini kwa kufunga na kuomba, na kuomba sauti ya kweli ya Mungu, na kuomba Mungu athibitishe lile jambo. Kama kile ulichokisikia mwanzoni ndio sahihi na hiki ambacho kinasikika sasa hivi. Kipi ni uongo, kipi ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo deception inakuja hivyo kwa namna ambayo inakuwa kama inakuwa sugar coated, na adui anatumia ile hali yako ya kuwa desperate, ile hali yako ya kutamani sana, ndio huwa anaitumia kukuletea udanganyifu. Nyoka alimdanganya Eva kwa kumwambia kwamba hakika hamtakufa. Tukiangalia kwa ile Mwanzo 3:4, alimwambia hakika hamtakufa. Wakamsikiliza. Kwa nini Eva alimsikiliza nyoka? Kwa nini Eva katika wanyama wote, kwa nini Eva alimsikiliza nyoka? Kwa nini Eva aliona kama nyoka anaweza akawa anaongea sahihi? Ni kwa sababu katika wanyama wote hakuna mnyama aliyemjia akamweleza kile ambacho Mungu amewaambia. Kumbuka hapa kwenye Mwanzo. Kwa hiyo tusimlaumu sana Eva na tusilaumu sana watu wanapopita katika hali fulani au amekosea kwa habari ya jambo fulani, aidha ni ndoa amekosea, au amekosea kwenye huduma, au amekosea kwenye sehemu fulani. Humlalamiki sana kwa sababu kuna namna amepata kitu kinaitwa deception, amedanganywa mwanzoni kikawa kama ukweli. Kumbuka kwenye hiyo Mwanzo 3:4, Mwanzo 3 ule ule mstari wa kwanza anasema hivi, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Hapo alimuuliza mwanamke, kumbuka, hakumuuliza mwanamke, mwanaume. Mwanaume ndio aliyepata direct message kutoka kwa Mungu kwenye hii Mwanzo 2:16 ambayo Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akamwambia akisema, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Adui shetani nyoka alikuja akasema, ati ndivyo Mungu amesema msile matunda ya miti yote ya bustani. Umenielewa? Mwanamke yeye hakupata ile message yote. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kumuingia mwanamke kuliko kwenda kwa mwanaume. Mwanaume ndio aliyepata direct message. Kuna watu wengi wanaongea injili za kusema kwamba mwanamke usicheze sana na mwanamke kwa sababu mwanamke alidanganywa na nyoka. Ni kweli alidanganywa na nyoka, Lakini kwa nini nyoka hakumfuata Adam? Alimwogopa? Kwa nini hakumfuata Adam? Alienda kwa Eva. Alimfuata Eva kwa sababu Adam tayari alikuwa na taarifa kamili. Eva hakuwa na taarifa kamili. Eva aliambiwa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa yeye kila alichoambiwa hakuwa ameambiwa direct na kukijua kikoje, kimekaaje, ule sentence ikoje. Kwa hiyo adui huyu shetani alivyokuja akasema ati, akajua aha, kumbe huyu anaelewa kile ambacho tumeambiwa, ndio maana aliweza kufanya nini? Kumwamini. Kwa hiyo deception huwa inakuja kwa namna hiyo. Inakuja kwanza, unaona kabisa kwamba hiki kitu kinawezekana ni sahihi, kinawezekana ni cha kimungu. Mtu atakuja na neno la Mungu, atakuja na andiko. Sio na neno la Mungu, atakuja na andiko na atalizungumza. Atasema na utaona kwamba hiki ni kama vile kimekaa kwa usahihi, kimekaa kama kiko katika Biblia. Wenyewe watakuja watashuhudia kabisa kwamba na kusema kusuka ni dhambi. Naongelea mfano, na demoni mfano wa hiyo. Mfano mtu anakuja anasema kusuka ni dhambi. Rasta ni dhambi. Wigi ni dhambi. Ndio maana wakija mtu anayevaa wigi tunavamia na mapepo. Mtu anayevaa rasta tunavamia na mapepo. Mtu anayevaa nguo tunamvamia, anayevaa sijui kitu gani tunamvamia na mapepo. Jamani, kinachozungumzwa sio uongo, ni sahihi. Lakini nyuma ya lengo la kile kinachozungumzwa ndio lazima uangalie. Concentrate na lengo. Concentrate na lengo la kile kinachozungumzwa nyuma ya kile. Yule anayesema lile jambo yawezekana hajakaa kulisema kwa usahihi kama vile inavyotakiwa kusemwa. Sio kama tunaelewana. Hajalizungumza kwa usahihi wake ambao unatakiwa kusemwa. Ni kweli kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawekewa manuizo, na sio mawigi tu, sio rasta tu, sio nguo tu za wanawake ndio zinawekwaga nguvu za giza. Vipi kuhusu tai? Vipi kuhusu viatu vya mwanaume? Vipi kuhusu taa ya saa anayovaa mwanaume? Vipi kuhusu vyote hivyo vinaweza kuwekewa nguvu za giza? Unaweza ukawa na house girl wako pale ndani na akawa ametumwa kuharibu nyumba. Wewe ukawa umemwamini, ukampa nguo za baba, ukamwambia hebu chukua nguo ya baba hii shati, niko busy kidogo, piga pasi. Katika kupiga pasi pale akaweka manuizo yake. Amevaa yule mwanaume, anaanza kuona, anasikia roho nyingine, anaanza kujisikia tamaa ya mwili, anaanza kumuona yule house girl katika hali nyingine. Je, tuseme mashati ya wanaume yote hayatakiwi kuvaliwa, yako kuzimu? Je, tuseme saa zile zote hazitakiwi kuvaliwa, ziko kuzimu? Kila kitu unachokifanya lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Kuna kitu unaweza kukifanya ukaona kabisa hiki hapana. Kuna namna ambayo unataka kusuka msuko fulani, Roho wa Mungu atakushuhudia huu hapana. Yaani unaweza mpaka ukamaliza kabisa na ukaenda kufumua. Kuna namna fulani utanunua, utaangalia mawigi utataka kuyanunua. Kama una Roho wa Mungu ndani yako, utaona hapa siwezi kwenda. Kuna namna ambayo unaweza kwenda kununua gauni na likawa refu mpaka chini na lina heshima kubwa, lakini ndani mwako kasikia kuto kununua lile gauni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna unaweza uka, kwa hiyo sijui nieleze vipi hili jambo. Kuna namna ambavyo ulivyo na ulivyovaa na namna ulivyovaa ukasababisha zaidi ya vijana 1000 kuokoka na kuingia katika utakatifu. Kuna namna ambavyo utaliweka kanisa utasababisha Matajiri 1,000 kuokoka. Sijui naeleweka? Kitu ambacho adui anajaribu lengo, yani sijui nielezeje hivi. Lengo la adui ni nini kusema kile ambacho anakisema? Yawezekana kinaonekana kiko kwa usahihi sana, lakini nyuma yake kuna lengo. Kwa hiyo kinapozungumzwa, lakini lazima kizungumzwe kwa usahihi kwamba muwe makini katika kila jambo. Sio tuwe makini kwa mambo fulani machache, tuwe makini katika kila jambo. Adui ataweka manuizo sana kwenye vitu ambavyo anaona vinatumika sana na vina demand, vinahitajika sana. Akiona lipstick zinahitajika sana kwa wanawake, hapo ndipo atatafuta namna ya kufanya kitu, aweke kitu, si ndio? Kwa sababu kuna demand, kinahitajika sana. Lakini haimaanishi kwamba hicho ni dhambi kufanya. Yaani sio dhambi kupaka lipstick au kupaka wanja. Sio kama naeleweka. Ila kuna wakati kuna urahisi kwa adui kufanya kile kwa sababu ndicho ambacho unakifanya kwa mara kwa mara. Ni rahisi adui kuweka kitu kwenye chakula kwa sababu ndicho unakula na ni lazima ukile. Lakini hatuwezi kusema kula ni dhambi. Hatuwezi kusema kwamba jamani kula mchele ni dhambi. Mfano, unapokuwa unakula sana vyakula vile ambavyo ni overprocessed. Mimi niko kwenye biashara fulani ambayo naifanya ya masuala ya afya. Vyakula ambavyo viko kwenye process sana, labda ukala sana chips, sio mbaya kula chips, lakini usile mara kwa mara na uangalie unakula wapi. Burgers hivi, vyakula ambavyo viko overprocessed, yani kama vile maharage, nichukulie mfano kama maharage au nichukulie mfano hindi. Lile hindi umeliosha, ukalikoboa, ukalikoboa, afu ukaliosha, afu ukakoboa tena, ukaliosha, alafu ukalikoboa tena, afu ukaliosha, afu ndo ukalisaga. Unaondoa zile nutrients, vile vitu ambavyo vinasababisha lile hindi liwe na afya njema. Vile vitamini, zile nutrients zote unazikoboa na kuziondoa. Kwa hiyo kinachobaki pale kinakuwa sio cha kukupa afya na nutrients. Kwa hiyo vile utakavyokula unakula sana, mwili wako unakuwa hauna zile nutrients za kuweza kufanya mwili wako uwe katika afya njema. Kwa hiyo tunawashauri watu, tunawaambia kula chakula ambacho kiko overprocessed sio sahihi. Kuna kitu ambacho kinakuwa sio sahihi na kuna kitu ambacho sio, ambacho ni dhambi. Kwamba hiki ukila sio sahihi kinaweza kikakupelekea kwenye mauti. Kwamba unakula vitu ambavyo sio sahihi vinakupelekea kwenye mauti, ni kwamba utakula, alafu utaumwa, alafu utafanya nini? Utakufa. Si ndio? Kuna vitu ambavyo sio sahihi. Kwamba kuna namna unavaa nguo, wewe ni mwanamke. Umevaa nguo ambayo inaweza ikawasababisha wanaume ambao wana udhaifu kwenye macho wakajikuta wanaingia katika dhambi. Kwa hiyo kile ulichokivaa sio sahihi. Sio kama tunaelewana? Sio sahihi ulichokivaa. Sasa ili kukutisha ndio tunakwambia ni dhambi, ila sio sahihi kukivaa, kwa sababu unawafanya watu wengine wafanye nini? Dhambi. Tunasema wewe mwanaume unapokuwa pale mbele unacheza, unamchezea Mungu, labda uko kwenye kwaya, uko kwenye praise and worship, au ni mwimbaji binafsi, alafu unanengua, unakatika kiuno, pia unawakwaza wanawake. Kwa hiyo kile unachokifanya sio sahihi, kwa sababu unapokifanya unapelekea mtu mwingine kufanya nini? Kufanya dhambi, na matokeo yake kunaweza kukawa na mauti. Kwa hiyo hutakiwi kumkwaza mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo vile ambavyo anavyofanya sasa, adui ana kitu gani anataka kukifanya? Anataka labda nyinyi wote mle kanisani muwe kama hampendezi, Yaani muwe kama, sijui nisemeje, na najaribu kutafuta namna ya kuifanya hii kitu. Yaani unakaa katika hali ambayo sijui nizungumzeje. Sasa tuchukulie tuna mtu anaitwa air hostess. Mnawafahamu wale ambao wanafanya kazi kwenye ndege. Ile kazi yao wanaoifanya ni sahihi. Yaani sio kazi mbaya, ni sahihi. Au wale wanaofuata wanaofanya kazi benki, wana namna zao za mavazi ambayo wanatakiwa wavae. Na huyu mtu ameokoka. Alivyookoka akaenda kwenye kanisa lako, ambako kwenye hilo kanisa mkamwambia ni dhambi kuvaa sketi yenye kukubana, ni dhambi kuvaa kikoti. Yaani wewe unachotakiwa kuvaa kwa usahihi ni gauni lako la shift, yaani gauni lako ambalo limeenda sha sha, alafu paka chini, alafu upige nini kilemba, na usivae eleni, usifanye chochote. Wewe umeoga na mbuni, umemaliza. Na hakuna deodorant, hakuna perfume, natural. Kwa sababu vitu vingine vyote vitakupeleka kuzimu. Huyu mtu ni either aache kazi awe aanze kustruggle na mwisho wa siku atamwacha Mungu, au aache kwenda kwenye hilo kanisa lenu, aende kwenye kanisa ambalo atakubalika na aendelee na Mungu na aende mbinguni. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo kinaitwa kitu kinaitwa deception, ambazo hizi roho ndio zinamwagwa sasa hivi, ambazo zinaweza zikaonekana kama ni sahihi. Najaribu kuzungumza kiasi ambacho naweza nikaeleweka, ili nisionekane kama vile ninakubaliana na mambo fulani. Sikubaliani na mambo, kuna mambo sikubaliani nayo, ila ninasema acha Roho Mtakatifu ndiyo atawale na kuongoze katika kila jambo, na sio kuongozwa na mtu, na sio kuongozwa na shuhuda za wachawi, kwamba mchawi alitoka kufanya uchawi, anakuja sasa kutushuhudia ni namna gani wanavyofanya kuzimu. Sawa, anaweza akawa anakuambia ukweli kwamba kule kuzimu kuna mawigi tunayatengeneza, ni sawa. Tuna rasta tunatengeneza, sawa. Kuna nguo tunatengeneza, sawa. Na kuna nguo za ndani wanatengeneza, sawa. Na wana viwanda na wanaweka manuizo, ni sawa kabisa. Lakini wana miziki wanaitengeneza kule, kuna beats wanazitengeneza kule, vitu vyote hivyo ni sawa wanavifanya. Lakini unapokuja kutoka kama ushuhuda, unachujuaje ule ushuhuda? Lazima kuweko na neno la Mungu la kuuchuja ule ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sahihi vinafanyika, vinafanywa hivyo, lakini lazima watu waambiwe namna na ya kumtafuta huyu Mungu ili waweze kuongozwa kwa habari ya kila jambo. Kwa sababu unaweza ukaleta hata makochi ndani, unaweza ukaleta mapazia ndani, unaweza ukaleta vyombo ndani na vikawa ni vina shida. Sio lazima uvae kitu fulani, sio lazima usuke namna fulani. Wengine wakaja wakatoka na shuhuda kwamba wale wote wanaosuka, kwa hiyo wanawake wote wanyoe. Na mwingine anakuja anakuambia nywele zako ndio antena. Mwingine anakuambia kunyoa ni dhambi. Sasa huyu ni anayekwambia kunyoa watu wanaosuka huko wana nini, ni mtu gani? Ni Mswahili. Sasa mzungu sasa. Mzungu kwa jinsi Mungu alivyomuumba, nywele zake hata asiposuka zina grow fast, zinakuwa haraka mpaka yani zinakuwa ndefu. Asuke, asisuke. Na naturally mzungu nywele zake zimekaa vizuri. Akishazipaka mafuta zimekaa kama wigi. Hiyo ni natural, yani anakuwa amependeza. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba na huyu awe ni mtu wa kunyoa, kwa hiyo anatakiwa awe kipara. Kwa hiyo ukiwa kwa Yesu wote tunatakiwa tuwe na vipara, kwa sababu kwa Yesu hatutaki kuwa na nywele, hatutaki kusuka, hatutaki kufanya nini. Yaani tunakuwa na mafundisho ambayo yanakuwa yana restrict mwili kuliko roho. Yako mwilini kuliko rohoni. Yanakufanya ustruggle na sio neema. Yaani kwa sio neema bali ni struggle ya mwilini.
Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka kuongelea kwa habari ya deception. Kwa hiyo kitu cha kwanza adui anachokuja kutaka kutoa kwenye uwepo wa Mungu ni deception. Na deception hiyo anaifanya kwa namna ambayo nyuma yake utamwacha Mungu. Kwa sababu sio kila mtu anayevaa gauni refu na anaweka kilemba amemaliza. Sasa mwingine anakuwa anajua amemaliza hapo, lakini ana masengenyo. Lakini ukimwangalia ni mtu ambaye ameshagombana na watu, amenuniana na watu, hana character. Lakini huyo huyo mtu tuseme nini? Ni mzinifu, ni muongo, anaiba, ana kila kitu. Utaenda jehanamu na gauni lako refu. Utaenda jehanamu na tena, yani utakuwa umekosa vitu vingi kweli duniani. Yaani umekosa vitu vingi kweli duniani na mbinguni uendi. Kwanza umekosa wewe mume wako kwa sababu wewe si umeokoka na umeambiwa ufanye hivyo, na mume wako alipokuoa yeye wanaume wanaangalia nje. Yaani truth be told, yani hiyo ni ukweli sahihi kabisa. Mwanaume anaangalia nje. Mwanaume anataka mke wake apendeze. Sio apendeze awe kama kahaba. Kuna utofauti. Ila apendeze akitoka hata kwa watu. Anachotaka aone pride kwamba watu wakimuona amesimama na wewe. Hivi unajua kuna wakati mwanaume hata kama akitembea na wewe akiona kuna wanaume wanakufanyia pss, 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 anajua kwamba mke wake amedamshi. Afurahi. Mume wangu amedamshi, mke wangu amependeza. Kwa sababu mwanamume yuko anaangalia zaidi nje. Kwa hiyo wewe una shida ya kikwapa, hupaki deodorant, hutumii sabuni ya kunukia. Kwa hiyo wewe unanuka kikwapa ndani nyumbani kwako, kuna harufu fulani fulani unazitoa nazo, unanuka, hupendezi, hufanyi nini. Yaani ndoa yako inaenda kufa hivyo taratibu. Baadaye sasa umeachana na ndoa, maisha yameanza kuwa magumu, utaanza kuona kwa Yesu si sehemu sahihi na utamwacha huyu Yesu. Kwa hiyo nia ilikuwa ni wewe kuachana na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama ninazungumza na mtu. Sisemi uanze kuvaa kama kahaba. Sisemi uover. Kuna namna ambayo mtu unavaa mpaka he, jamani. Huyu ni nani huyu? Ni mtu ni nani? Yaani umejaribu kabisa, yani sio wewe tena. Yaani umejiedit, umekuwa AI. Kila kitu kifanywe kwa moderate, kwa kiasi. Kwamba kama ninavaa napendeza kwa kiasi. Kama najipamba basi kwa kiasi. Nisiondoe hadi uhalisia wangu. Yaani mpaka sieleweki ni mimi au kuna baadhi ya video huwa wanazitoaga kwenye online unakuta mtu amekutana na mwanamke halafu asubuhi anashtuka kwamba ni nani tena? Kumbe ni yule aliyekutana naye jana. Kwa sababu alipaka makeup kaka sio yeye tena. Akawa na sura nyingine tofauti na yeye. Sasa hiyo ni kuoverdo. Na huko kuoverdo kunaweza kawa nacho kitu ambacho sio sahihi kwa wewe kufanya. Kwa kila kitu lazima kiwe na kiasi, kama vile neno la Mungu linavyosema. Kwamba kuwa na kiasi katika kila jambo ni tunda la Roho. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kiasi katika kila jambo ambalo unalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuongoze katika hilo. Kwa hiyo wewe unafanya hivyo alafu unaambiwa uweponi mwa Mungu kwenye ibada humu hutakiwi kutoka mpaka saa 6. Wewe uko kwenye ibada mpaka saa 6. Jumatatu uko kwenye ibada, Juma ngapi uko kwenye ibada, Juma ngapi kwenye ibada. Hauna muda na mume wako wala huna muda na kazi zako ofisini. Kazi utaachishwa na ndoa itakufa. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku utamwacha Mungu. Mwisho wa siku utakuja kulalamika huku huku na utamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anafika mtu kwenye makanisa Hivi karibuni miaka hii ya mimi, labda nitoe mimi ushuhuda wangu. Naomba nikupe mimi ushuhuda wangu. Mimi ushuhuda wangu, najua niliokoka ndio miaka ya 2000, lakini kuna ile miaka ya mwanzoni 90 na kwa na huko 80 mwishoni, tulikuwa tunaona watu waliookoka ni kama watu ambao washamba, wasiopendeza, ambao hawakubaliani na kitu kinaitwa utajiri. Yaani kwao umaskini ndio kwenda mbinguni. Kwa hiyo mimi hata mamangu alivyookoka sikuamwamini kama ameokoka. Nikasema, mama, mbona umeokoka alafu bado umetia dawa nywele? Naona nikawa nimeshangaa. Sasa siku nikawa mama alikuwa akawa amenialika, marehemu mama yangu akawa amenialika niende, mamangu anaitwa Agnes by the way. Nimesikia tu kulisema hilo, sijui. Kwa hiyo nikaalikwa kwenye fellowship. Nilipofika kwenye fellowship nikamwona dada mmoja yuko kwenye fellowship anaimba tunakuabudu. Huyo dada kwanza alikuwa mzuri, mweupe mzuri, halafu alipendeza. Yaani alikuwa amesuka, amebana nywele zake vizuri, kavaa kicheni kake, kapaka vizuri kucha zake, kazipaka rangi vizuri, kavaa sketi yake, sio fupi lakini ni ndefu ya heshima, yaani kapendeza, halafu ananukia vizuri. Nikasema natamani na mimi niokoke. Yaani ile ilikuwa kama vile kitu kilichonifanya mimi niseme natamani niokoke. Kilinivutia. Lakini sio hicho tu. Nikiwa nimeokoka sasa baada ya wokovu, maana ile ilikuwa ni kama mwanzo wa kuanza kunivuta kwa Yesu. Baada ya kuona kwa Yesu kumbe kuna watu wamesoma, kumbe kwa Yesu kuna watu wanapendeza, kumbe kwa Yesu kuna hiki na hiki. Kitu kingine kikawa kimenivuta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye. Kwa hiyo shetani atatumia deception na dalili ya deception ni kusema mambo ambayo yako nje ya Biblia au kusema neno lililogoshiwa, yani ambalo lina corrupt, ambalo liko corrupted, sio la kweli, yani unatafsiri vile ambavyo unataka utafsiri, lakini lengo ni kufanya deception. Kwa hiyo linakuja neno ambalo limetafsiriwa visivyo. Ndio maana ni vizuri sana kupata elimu katika kila jambo. Ni vizuri sana kupata elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata nilivyokuwa nimeokoka, nikawa nimevutika na hayo mambo. Nikawa nimevutika hiyo mpaka nikaja na mimi nikafanya nini? Na mimi nikaokoka. Lakini hata baada ya kuokoka, nikapenda kanisa. Nikachagua na mimi kanisa. Yaani nikachagua makanisa. Nikasema mimi nataka niende kwenye kanisa ambalo naona watu wamebarikiwa. Kabisa. Mimi sitaki kwenda kwenye kanisa ambalo ninaona watu wengi wanatembea kwa miguu, watu wengi hawana nguo. Sijui, lakini ilikuwa ni hivyo. Yaani mimi nikasema mimi ninataka kwenda kwenye kanisa ambalo kama ninaona wamebarikiwa na mimi najua kutakuwa na baraka zangu. Na mimi nikawa nataka kwenda kwenye kanisa kama hilo. Lakini sio hivyo tu, kuna sehemu, kuna ibada fulani nilishawahi kwenda. Nilienda tu mara moja kwenye hilo eneo. Lakini kwenye ile ibada nilikuwa nikikaa, kuna dada mmoja sijui ni nani, alikuwa anapaka ka perfume kananukia vizuri sana. Yaani nikawa napenda nikae kwenye ule upande. Yaani nilikuwa niko katika hali fulani nimepigika sana, niko katika sijui nisemeje. Yaani nilikuwa nimepigika sana kiuchumi, nimeshuka moyo, mambo mengi yameenda vibaya kwenye maisha yangu. Lakini kila nikienda kwenye ibada nikakaa pale, nikakasikia kale kaharufu kazuri. Najisikia kurelax. Najisikia kurelax. Kwa hiyo Mungu akawa anatumia ile nani. Umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani ambapo hivi vitu unaweza ukawa unasema kila kitu ni cha shetani na cha kipepo, lakini Mungu ndio akakitumia hicho kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna nyingine ni namna Namna nyingine ya kukutoa uweponi mwa Mungu ni kwamba shetani mwenyewe atakutoa uweponi mwa Mungu kwa kukupa raha ya muda mfupi. Anakupa pressure, temporary pressure. Yaani raha ya muda mfupi ambayo wewe unaona kama vile hiki ni kitu kizuri. Yaani ukipati kwa mchakato. Yaani unaona kama vile nikianza kusubiria tufanye hiki, tufanye hivi, tufanye hivi, itachukua muda. Kwa hiyo unataka shortcut. Unaenda unafanya shortcut. Kwa hiyo hapo anakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Anafanya hivyo ili ukae kwanza pembeni, kwa sababu unatakiwa kufuata mchakato. Mungu ni Mungu wa mchakato. Hafanyagi mambo yake ile pap pap pap. Akifanya hivyo ujue tayari kuna mchakato ulishapita. Ndio maana akaamua kufanya haraka haraka hapo katikati. Kwa hiyo anataka kwa namna hiyo. Kitu kingine, adui anatumia pride, majivuno. Adamu alijivuna, akasema kwamba hakutaka kwanza kukubali, hakuwa mnyenyekevu. Akasema si huyo mwanamke ulionipa, huyo mwanamke ulionipa ndio amesababisha mimi nifanye kitu ambacho nilichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anaweza akatumia pride, akatumia majivuno kukutoa katika uwepo wa Mungu. Na Mungu huwa anapenda watu waliojishusha na anapinga wenye kiburi. Kwa hiyo pale ambapo neno la Mungu linazungumza na linasema na wewe, unapojishusha, Mungu ndio anapenda na anasogea karibu na wewe. Lakini unapojivuna na kuona kwamba uko sahihi, na kuona kwamba huyu ataniambia nini, na kuona kama huyu anazungumza kitu gani, kwani yeye anajua nini, kwanza vile alivyo nini, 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 unazungumza kila kitu na kutoa kila aina ya nani, Unajiondoa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nilikuwa nataka kuzungumza kwa habari ya shetani anavyokutoa katika uwepo wa Mungu. Hebu tuangalie, utajuaje sasa umetoka kwenye uwepo wa Mungu au uko njiani sasa kutoka kwenye uwepo wa Mungu, utajuaje? Kwanza, upelelezi. Adui anafanya upelelezi au anaita wapelelezi, anapeleleza kwa kutumia maagent au kwa kutumia, yani hapo utajua kwamba adui yuko katika hatua za kukuondoa wewe katika uwepo wa Mungu. Analeta wapelelezi ambao tunaweza tukawaita monitoring spirits, au yeye mwenyewe anafanya upelelezi kama alivyokuja kwa Eva akasema ati kwamba hana uhakika wala hajui, ila anahisi hizo ndo lugha za Mungu. Kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa anamuelewa Mungu, kwa hiyo anajua hizi ndo lugha za Mungu. Je, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema? Kwa hiyo anakuja kufanya upelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo utajua kabisa kwamba adui anatafuta namna ya kukutoa katika uwepo wa Mungu, namna ya kukuangusha. Amina. Kwa hiyo alijua kwamba Eva hana taarifa sana kuhusiana na kile alichoambiwa. Kwa hiyo hata akimwambia Eva atamwambia kila kitu. Eva atamueleza kile ambacho wameambiwa, ili sasa yeye ajue anaanzia wapi. Kwa hiyo anaanzia kwanza kwenye upelelezi. Adui hajui mambo yako mpaka unapokuwa umeyatamka, mpaka umekuwa umeyasema. Kwa hiyo adui ataleta mpelelezi ambaye pengine yuko karibu na wewe sana. Kwa hiyo utamueleza mambo yako. Anaweza kawa anamtumia tu, na wewe ukajua ni mtu sahihi, ukamueleza kila kitu, ukamueleza mipango yako, ukamueleza kitu gani unaona. Akaleta, kuna dada mmoja hivi kwenye ofisi, alikuwa anafanya kazi vizuri pale ofisini. Lengo la adui lilikuwa ni kumtoa kwenye ile nafasi na kumgombanisha na bosi wake. Kwa hiyo alichokifanya, akaja mdada mwingine ambaye alikuwa ni HR. Yule dada alivyokuja akaanza kukaa karibu na yule mlengwa sasa. Akawa anakaa karibu, lakini lengo lilikuwa ni kama kumpeleleza. Kwa hiyo yule akawa anaongea naye, anajua mwenzangu ni rafiki. Kwa hiyo na yeye akawa anajaribu kuongea lugha moja na yeye, anajua huyu ni rafiki, ni mtu sahihi, anaongea naye. Kumbe alikuwa ni mpelelezi. Anapeleleza ili baadaye Aende kuharibu. Kwa hiyo baadaye akafanya mambo mabaya sana mpaka yule dada akaachishwa kazi. Kama ulikuwa ni mkataba, basi yule mkataba wake tena haukuendelea. Kwa hiyo ilikuwa adui alete mtu ndani ili afanye upelelezi. Adui ataleta mtu ndani, aidha unaleta yoyote yule ambaye anakuja ndani mwako ni mgeni, lazima umkabidhi mikononi mwa Mungu. Au unataka kuleta mgeni fulani, unataka kuleta mfanyakazi katika nyumba yako, unataka kuleta mfanyakazi katika ofisi yako, biashara yako, lazima umuombe Mungu kwanza, kwa sababu adui anaweza kaleta mtu ambaye ni mpelelezi. Kwa hiyo ili kuua biashara. Kwa hiyo kitu cha kwanza analeta mpelelezi. Anaweza akaja mtu katika huduma yako, katika kanisa ambalo unaabudu. Anakuja mtu anaonekana kama ni mtu ambaye atasapoti sana injili. Anaonekana ni mtu ambaye anasapoti kila kitu, anafanya. Yaani unaweza hata ukamsifia kabisa, ukasema jamani, katika watu ambao naona wanajitoa kwa Mungu, huyu ndio yeye. Lakini kumbe ameletwa na adui. Na lengo ni kupeleleza, na mwisho anataka kuharibu huduma nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kutopokea tu watu, aidha ni katika huduma, katika kanisa, hupokei tu watu, lazima uombe. Na hauwaweki tu watu katika uongozi, lazima uombe. Kwa hiyo katika kuomba kwako Mungu anaweza akakuonyesha, au Mungu tu akasababisha yule mtu akasema mimi katika kanisa hili sipataki tena, akaondoka. Mimi katika kanisa hili tena anaondoka. Lakini akiendelea kukaa, anaweza kawa ni mtu mmojawapo wa kukuchafua, kwa sababu atakaa karibu na wewe, atahakikisha anakufahamu vizuri, kwa sababu unajua watu wanaokuja kanisani, mimi labda kama mchungaji hawanifahamu vizuri kama wale ambao wako karibu na mimi. Ambao wale ambao wako nje mbali na mimi, wakianza kuyajua madhaifu yangu, pengine naweza nikawavunja moyo. Sio kama unanielewa, kwa sababu mchungaji ana madhaifu yake ambayo na yeye anakaa anatafuta namna ya kuyafanyia kazi hayo madhaifu, anamuomba Mungu, ambayo hayo madhaifu akija kuyajua mtu mwingine inakuwa kazi sana. Mwingine ana udhaifu wa mdomo wake wa namna ya kuongea, lakini watu walioko pale wakimuona wanasema hatujawahi kuona mchungaji mwenye hekima kama huyu. Kwa sababu anafunikwa na utukufu wa Mungu. Anaonekana anaongea maneno ya hekima, anaonekana anaongea vitu vya busara, lakini mkute kwenye chemba yake pekee binafsi, utachoka. Kwa sasa yule ambaye yuko karibu anataka kusababisha wewe ndio uonekane kwenye ile hali ambayo haina utukufu wa Mungu. Umeniona? Ili kuharibu. Kwa hiyo hata wale unaowakaribisha, wale unaoweka kwenye uongozi, lazima uombe Mungu, jue kama huyu ni mtu sahihi kukaa. Kwa hiyo kitu anachotaka kufanya adui anapotaka kuweka mbali uwepo wa Mungu na kuharibu kila kitu ni hicho. Anafanya upelelezi. Anatumia udhaifu wako. Anatafuta udhaifu wako uko wapi. Anatafuta kuna loophole wapi. Anatafuta ni wapi ninaweza nikaingia nikaweka gia. Ni wapi ninaweza nikamwingia huyu mtu. Kitu kingine, unatoa siri za ufalme na unatoa siri zako. Kumbuka unapokuwa katika uwepo wa Mungu, kitu cha kwanza, faida ya kwanza kwa uwepo wa Mungu ni kuwa ni msiri wa Mungu na kujua siri za Mungu. Lakini sasa unapoanza kutoa siri za Mungu, wewe ujue uko tayari na uko mbioni kukaa mbali na Mungu. Unapoanza kukaa na kutoa siri zako binafsi, huko unakaribia kuwa mbali na Mungu. Kwa sababu gani? Utatoa siri zako binafsi, adui atapata nafasi. Akishapata nafasi atakumaliza. Kama hauko vizuri, haujajengwa katika msingi mzuri, utatoka. Kama ni kwenye huduma utaacha, kama ni kwenye kazi utaacha, kama sijui nini utaacha, biashara utaacha, kwa sababu ndio alichokitaka kukipanga adui. Utajikuta unaanza kutoa siri, unajiona kama hufai, unaanza kujitenga na watu wa imani moja. Unaanza kujitenga kwa sababu sasa unaona sasa zile siri zako zimeshafanya nini? Zimetoka. Kitu kingine ni aibu na kujificha. Tunamuona nani? Adam baada ya kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Hii naona ni athari sasa, maana nilikuwa nazungumzia utajuaje umetoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo pia utaona unaanza kutoa siri za ufalme.
Hapo utaanza kuwa umetoka katika uwepo wa Mungu. Sasa kuna athari ambazo zinaweza zikakufanya wewe zikakutokea wewe ambapo unakuwa mbali na ule uwepo wa Mungu. Sasa kitu cha kwanza, aibu. Aibu itakupata. Kwa sababu kuna mambo yataanza kukaa vibaya, aibu itaanza kukujia. Na pengine utajificha. Utaanza kukaa mbali na watu wa Mungu, utaanza kukaa mbali na kanisa, utaanza kukaa mbali na wapendwa. Utaanza kuona kama watu wa dunia ni wema zaidi, utaanza kuona watu wa dunia ni wazuri zaidi, bora ukae nao wao kuliko kukaa na wapendwa. Hapo sasa uko katika athari. Yaani ukishajiona uko katika kundi hili, ujue wewe tayari umeshaathirika na nini? Na kukaa kwenye uwepo, wewe uko nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta namna ya kurudi. Yaani ukishajiona kama unaona hivi vitu, uko nje ya uwepo wa Mungu. Ndio maana sasa unaweza unatakiwa kurudi kukaa sasa na Mungu. Aibu pia ikikupata, umeshatoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo lazima sasa ili urudi tena Eden, ukae vizuri na Mungu. Athari nyingine ni mahusiano na mawasiliano yako na Mungu kuharibika. Vile ambavyo ulikuwa unawasiliana na Mungu kwa ukaribu, yale mawasiliano yote yanaondoka. Adam na Eva mara baada ya kudanganyika na kukubali kutomtii Mungu, walifukuzwa. Na walivyofukuzwa, mawasiliano na Mungu hayakuwa tena kama walivyokuwa Eden. Sababu Eden Mungu alikuwa akiwatembelea kila siku. Jioni alikuwa akiwatembelea, akiwa akizungumza nao mara kwa mara. Kwa ile sauti ya mara kwa mara ikawa haisikiki tena kwao. Kwa ule uwepo wa Mungu ukaondoka. Athari nyingine ya uwepo wa Mungu ni kutofika katika Kanaani. Yaani hufiki kwenye Kanaani yako, hufiki kwenye ule utele wako, hufiki kwenye ile ahadi yako. Hiyo ni athari unapokuwa nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unapoendelea kukaa na Mungu na unapoendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, unajisogeza zaidi kwa Mungu kufanya wewe uende kuifikia Kanaani yako. Lakini unapokuwa sasa mbali na uwepo wa Mungu, unajiweka mbali na ile Kanaani yako. Musa alipomkosea Mungu, alijiweka mbali na Kanaani. Hakuingia tena Kanaani kwa sababu ya kile ambacho alikifanya. Mungu alimwambia piga mwamba huu. Sijui aliambiwa apige, sijui aliambiwa aseme na mwamba, yeye akaenda akapiga. Pale tena Mungu akawa hayupo tena, akamwambia Bwana wewe tena kule utaingia. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza usiingie katika Kanaani yako. Hiyo ni athari. Usiingie katika zile baraka ambazo Mungu amekupangia. Hautafika kwa sababu umeshatoka katika ule uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo. Kwa hiyo hizo ni athari ambazo nilikuwa nataka uzifahamu siku ya leo. Utapata aibu, utapata fedhea, Utatoka katika, hautafika kwenye ile Kanaani ambayo Mungu kwa sababu hautafika kwa sababu tayari kuna mlango. Sasa utarudije? Utarudije? Unarudi kwenye uwepo wa Mungu kwanza kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu na kwa toba na pia kwa rehema. Yaani kitu cha kwanza ni rehema. Kaa na kuomba rehema ili uweze kurudi kwa mifungo, kwa kuomba rehema, kwa kufunga na kuomba. Kwa sababu unapofunga na kuomba, unaanza kuutisha mwili wako uweze kuisikia roho yako. Na unapokuwa umetisha mwili wako kusikia roho yako, Mungu atakufunulia chanzo cha shida yako, chanzo cha wapi ulidanganyika, wapi ulipata deception, wapi ulikosea. Na hapo ndipo utaweza kuenda kwa mbele za Mungu na kumwomba Mungu rehema. Na hapo ndipo utaanza kuanza kuomba Mungu aanze kukusaidia, kwa sababu utajua ni wapi umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili kurudi, yawezekana wewe hizi athari zote zimeshakukuta. Lazima urudi kwa Mungu. Hakuna kisichotengenezeka. Hata kama ulikosea kwenye kazi, hata kama ulikosea kwenye ndoa, maana unaweza kama ulikosea kwenye ndoa, usiendelee kujipa pride, usiendelee kujisema kwamba mimi ni hivi ni hivi. Ukiwa sirini na Mungu wako, rudi katika rehema. Mungu afanye marekebisho, kwa sababu kwenye ndoa tena huwezi kutoka, unahitaji neema tu. Mungu afanye marekebisho, omba rehema.
Omba rehema. Mungu afanye marekebisho. Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho unaweza kuomba rehema. Umeingia katika kazi na ni kazi sasa imeshakuwa mtego. Sio kwamba utoke katika kazi. Anza kwanza kuomba rehema. Mungu ataonyesha njia tu. Kama ni kukuletea kazi nyingine, atakuletea kazi nyingine. Kama ni kufanya nini atafanya. Lakini endelea kuomba tu, Mungu akurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio namna ambavyo unaenda kuingia. Lakini kaa sana katika ibada na Mungu. Ibada yako peke yako na Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa na ibada yako peke yako na Mungu kwa kukaa kumsifu Mungu, kuabudu, even hata kama ni nusu saa, ni saa, ni nusu saa. Unaweza ukafanya wakati wa kutulia, wakati wa usiku na wakati umetulia. Usiku wa manane na wakati ambao umetulia, ukafanya ibada na Mungu. Ukafanya nusu saa, lisaa, masaa mawili, masaa matatu, tegemea na wewe, ukakesha. Lakini ukafanya ibada na Mungu, ukamwabudu Mungu, ukamwabudu Mungu, ukamsifu Mungu, ukamsifu Mungu, ukamuinua Mungu, ukamwomba rehema, ukamshukuru. Hata katika pito, hata katika chochote. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo Mungu anaweza akakurejesha kwenye uwepo wake, lakini pia ukarejeshewa vile ambavyo umepoteza. Kwa hiyo ni rehema, toba, kumwomba toba na kukaa katika ibada. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bado as long as hujaenda mbinguni, hapa duniani neno la Mungu linasema tunayo dhiki. Tunayo dhiki. Hivi ni vitu ambavyo tunapita. Haya ni mapito tu. Shetani hata siku moja hapendi tufike kwenye Kanaani. Kwa hiyo hata kama unajiona umetoka kwenye uwepo wa Mungu, ni adui anataka kukutoa ili usipate kumiliki na kutawala vile vitu ambavyo Mungu amekupangia uvitawale na kuvimiliki. Lakini bado as long as you are alive na bado upo hapa duniani, you can still get back kile ambacho umepoteza. Bado unaweza ukapata kile ulichokipoteza kwa kwenda mbele za Mungu na kumuomba. Na Mungu ni Mungu wa urejesho, atakurejeshea, atakuletea vile vilivyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa kile ambacho unaona umekipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mbele zako mtu huyu. Ninakuja mbele zako, ninaomba Baba, neema yako ikawe juu yake. Mungu, ninaomba ukampe neema ya kurejea tena kwako. Baba, ninaomba ukamrehemu. Mungu, ninaomba rehema na huruma yako juu yake. Umrehemu na kumrejesha tena. Nuru yako ikaangaze, nuru yako ikaangaze katika maisha yake. Uwepo wako uwe mkuu sana katika maisha yake. Mungu, ukamrejeshe kwa upya na ukamsaidie. Hata huyu ambaye anajiona anaingia na kwenda mbali na wewe, msaidie Bwana Yesu asitoke katika uwepo wako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa hujaokoka, huu ndio wakati wako wa kuokoka na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujaokoka, naomba useme maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe siku hii ya leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kile kitabu cha uzima. Nisaidie nikaishinde dhambi. Nisaidie nikaishinde dhambi. Leo hii ninatubu dhambi zangu zote, namaanisha kuziacha. Ninaomba unipe Roho wako Mtakatifu akanisaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukubali wewe Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukiri wewe Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyetoka kwa Baba na ulikuja duniani ukafa msalabani, ukafufuka na sasa uko hai. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ikiwa umeokoka leo hii, nipe taarifa, niambie nimeokoka. Ikiwa unataka ushauri, unaweza ukanipigia simu kwenye namba zangu hizo hapo chini. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu awe pamoja na wewe. Shalom, shalom.